PATHFINDER'S Day, simama, simama tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa masaa Baba umetulinda tunapoendelea na somo hili. Tunakuomba Roho Mtakatifu akawe pamoja nami, aniongoze katika jina la Yesu, amina. Somo langu la leo linasema ya kwamba kimbilio lako ni nani? Katika kile kitabu cha Zaburi ya 46 na ule mstari wa kwanza anasema,
Nayo inasema Mungu akanena maneno hayo yote akasema, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Tunaona ya kwamba katika fungu hili Mungu anatutaka tumkimbilie yeye. Wewe ndugu yangu, Mungu anakutaka umkimbilie yeye, kwa maana yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Katika kile kitabu cha Zaburi 34 na ule mstari wa 22 anasema ya kwamba Mungu huzikomboa nafsi za watu wamkimbiliao, wala hawatahukumiwa wote. Tunaona ya kwamba katika fungu hili bado Mungu anakutaka wewe uendelee kumkimbilia. Lakini leo hii watu wengi wamekuwa wakiona kwamba mtoto wake anaumwa, anafanya maamuzi kwenda kwa waganga, anakwenda kwa mganga, anasema ya kwamba nimekuamini mimi mganga, ninakuomba unisaidie. Hivi kati ya Mungu na mwanadamu yupi anatakiwa kuaminiwa? Mtu anasema ya kwamba mimi ninataka niwe tajiri, ameshindwa kumtengenezea mwanao awe tajiri, eti akutengenezee. Huyo mganga anakuibia hela zako bure na hutatajirika, utaishia kwenda kwa waganga bure, hauendi mbinguni. Katika kile kitabu cha Mathayo 28 anasema,
Nayo inasema basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
tunaona kwamba katika fungu hili Mungu anakutaka wewe ukawahubiri watu wasiomjua Mungu, uwatangazie Injili. Wakija kanisani watabatizwa ubatizo mzuri, sio ule ubatizo ambao ni wa kuruka moto, sio ubatizo wa kunyunyiziwa maji. Katika kile kitabu cha Marko 1:8 anasema ya kwamba mimi nilibatizwa kwa maji, ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Tunaona ya kwamba katika fungu hili Mungu, atukija kwa Mungu tutabatizwa ubatizo mzuri, sio ubatizo wa kumpigia pasi mchungaji, sio ubatizo wa kumfulia mchungaji, bali ni ubatizo wa maji mengi.
Fungu lingine linasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Tunaona ya kwamba katika fungu hili Mungu alijitoa maisha yake ili sisi tupate kuokolewa. Inakuwaje wewe hauendi kuwahubiri watu? Inakuwaje wewe huendi kutangaza Injili? Umekaa kwenda kwa waganga. Mungu anakutaka wewe uende kuwahubiri watu, ujitoe kama yeye alivyojitoa maisha yake, utaenda mbinguni.
Fungu lingine linasema lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
Anasema ya kwamba katika kile kitabu cha Yohana 3:16 alijitoa kwa ajili ya, na sisi anatutaka tupendane pia, sio tu upendo ambao tunamsaidia mtu aenda kutangaza dunia nzima. Ni yani anataka kwamba tupendane, tuwe na umoja. Lakini watu wengi leo wamekuwa wakichukizana kidogo tu, hawasalimiani miaka 12, hawaongeleshani miaka 32. Mungu anasema kwamba uwasamehe watu ambao wanaokuudhi, uwaombee, utaenda mbinguni. Na hapo ndipo mwisho wa somo langu fupi. Tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu, uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa somo hili fupi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu, tunapoendelea vipindi hivi, tunaomba utuongoze katika jina la Yesu, amina.